Taala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liko neno katika lugha ya Kiarabu linaitwa al-ihtimamu, ambalo tukilifasiri Kiswahili tutaita umakini. Kwa Kiingereza pengine wataita attention, ambayo wataalamu wanatuambia al-ihtimamu, umakini au attention, ni ile hali ya mtu kuelekeza akili yake na ufahamu wake katika kitu fulani au kwa mtu au kwenye jambo lolote lile, akajielekeza kwa namna ambayo vingine vinaweza kupita hapo na yeye akawa hana habari. Hali ile inayomfanya kuwa anaelekea au anaelekeza akili zake na ufahamu kwenye jambo kiasi kwamba mengine yakipita anakuwa hana habari, ndio inaitwa alihtimamu au umakini. Umakini huu ni jambo muhimu sana katika maisha yetu kwenye kila sehemu. Ukimwona mtu amefanya vizuri kwenye biashara yake, ni kwa sababu alipay attention, alifanya umakini kwenye hiyo biashara. Ukimwona mtu kwenye elimu, kwenye chochote kile, moja ya msingi wa kupata hivyo alivyopata ni ule umakini. Na kwa sababu hiyo, umakini huu unatusaidia sisi katika upande wa ibada kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufanya vile anavyotaka, na unatusaidia kutukumbusha maneno yake alipotuambia baada ya bismillahir rahmanir rahim, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, kwamba na yeye anasema yuko pamoja na sisi popote pale tunapokuwa. Tukiuondosha umakini, tunafanya asiyoyapenda na kuyaridhia. Tukibeba umakini tukaishi nao kuwa yuko pamoja na sisi, inasaidia kutuzuia kufanya asiyoyapenda na kuyaridhia. Nafasi ya umakini, attention, ihtimam na umuhimu wake anaueleza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa na Mama Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee, kuhusu swala ya mtu anayeswali ilhali anageuka, anaswali lakini mara kageuka upande huu au kageuka upande huu. Alipoulizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innama huwa ikhtilasun yakhtalisuhu shaitanu min salati al-abdi, huo ni wizi wa umakini ambayo sheitani huwa anamuibia umakini wake, anaiba ule umakini kutoka kwenye swala ya mja. Na wanazuoni wakasema kugeuka geuka huku kunapunguza malipo katika swala ya mtu, bali hupelekea kukaiharibu kabisa. Mpaka wakapiga mfano kwamba imagine uko mbele ya mfalme, kiongozi wako, halafu unageuka huku na kule, ni dhahiri unaonekana hupei attention, hufanyi adabu mbele yake, unastahiki kuadhibiwa. Na ndiyo maana kwenye sala alipoulizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innama huwa ikhtilasun yakhtalisuhu shaitanu min salati al-abdi, huo ni wizi ambao shetani anaiba ule umakini kutoka kwenye swala ya mja, kuonyesha umuhimu juu ya swala hili la umakini tunaotakiwa tuwe nao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kuna vitu vingi ameweka vinatuzunguka vya kumjua yeye, vinavyomtambulisha yeye, lakini kwa sababu ya kukosa kupay attention, kwa sababu ya kukosa umakini, anasema tunapita umo umo kila siku na wala hatuoni wala hatuhisi chochote.
Katika surati Yusuf aya ya 105 Mwenyezi Mungu anasema baada ya bismillahir rahmanir rahim, wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi, anasema ni alama ngapi, dalili ngapi zimo mbinguni na ardhini za kumtambulisha yeye kwetu. Yamuruna alaiha wa hum anha mu'ridun, wanapita wanadamu humo siku zote ilhali hawaoni, hawatambui, sababu ni kukosa umakini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema wanaobeba umakini katika maisha yao. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna 'alayha wa hum 'anha mu'ridun. Sadaqallahu al-'azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ai ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa juu ya yule mtu anayegeuka geuka katika sala, al-iltifatu fi salah, akasema innama huwa ikhtilasun yakhtalisuhu shaitanu min salati al-abdi, huo ni wizi ambao shetani anaiba ule umakini kutoka kwenye sala ya Muislamu huyu. Leo wanazungumza watu juu ya kitu wanachokiita attention theft, sirqatul ihtimam, kwamba kumbe ule umakini wako haupotei tu, huwa unaibiwa. Unaibiwa kwa kulazimishwa kuupeleka pahala bila ridhaa yako. Na umakini leo umekuwa ni bidhaa adimu sana inayogombewa huko na watu. Kila mwenye biashara yake anagombea umakini wako uelekee kwake. Kila mwenye kitu chake anatafuta umakini wako kwa namna yoyote ile. Imekuwa ni bidhaa iliyokuwa adimu mno. Umakini huu ambao kwenye sala unaitwa hudhurul qalb, moyo wako kuwa umo ndani ya sala unahudhuria, ndio umakini huo. Mmoja katika wanazuoni akasema watu wawili wanaweza kuwa wanaswali sala moja, mmoja akapata fadhila na faida kubwa na mwingine akakosa, sababu mmoja umakini wake unakuwa umeibiwa, haupo, na mwingine umakini wake uko pale. Lakini katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anatuhadithia kisa kilichotokea kwa Nabii Suleiman pale umakini wake ulipoibiwa. Wanazuoni wa tafsiri wanasema Nabii Suleiman alirithi maelfu ya farasi kutoka kwa baba yake Nabii Daud. Lakini Nabii Suleiman alikuwa ana uradi wake maalum, ana muda fulani ule wa jioni wa kuleta uradi au dhikri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jioni moja akapangiwa kuwa awaangalie farasi wake wanapitishwa mbele yake, wanakwenda mbio huku wakiinua miguu yao ya mbele, wakisimama kwa miguu ya nyuma wanapita. Tukio ambalo Mwenyezi Mungu analieleza katika Qur'ani kwenye surati Sad. Akapitishiwa farasi wale mpaka jua likazama, umakini wake ukapotea, ukaibiwa.
Hakupata ule muda wake wa kawaida wa kumtaja Mungu aliyozoea. Mwenyezi Mungu anatuambia idh urida alayhi bil ashiyi safinatul jiyad, kumbuka alipopitishiwa ile jioni, wale farasi wanapitishwa mbele yake, akawaangalia, muda ukapita, akaibiwa umakini wake, akazinduka, akasema maneno haya Mungu ametuwekea katika Qur'ani. Faqala inni ahbabtu hubba alkhairi an dhikri rabbi, akasema mimi leo nimependezewa zaidi kuwapenda farasi mpaka nikasahau ile dhikri ninayoitumia siku zote kumtaja Mola wangu, kumkumbuka Mola wangu. Hata tawarat bilhijabi, mpaka jua likazama. Alipozinduka umakini wake kuwa umeibiwa, akasema rudduha alayya, akasema farasi warudishwe kwake. Akawachinja kutoa sadaka chakula kwa maskini. Haya Mwenyezi Mungu anatuhadithia kwenye Qur'ani, tuzingatie kwamba yeye umakini wake ulipoibiwa, alipostuka akafanya hivi. Wewe umakini wako unapoibiwa, kwanza unatambua kama scrolling inachukua umakini wako, kama unayo mambo yanapoteza umakini mpaka ndani ya sala, unayo mambo yanaiba umakini mpaka swala zinakupita, unasema ngoja nimalize kikao hiki, ngoja nimalize kazi hii, ngoja nizungumze na huyu, ngoja nifanye hivi. Hata tawarat bilhijabi, mpaka jua linazama. Maana yake muda maalum wa kufanya ibada unakupita kwa sababu umakini uliibiwa, unakuja kustuka baadaye. Ukistuka umakini wako umeibiwa, unafanya nini? Nabii Suleimani alipostuka aliagiza wale farasi akawachinja. Ukistuka na ukajua umakini wako unapotea sehemu gani, wewe unafanya kitu gani? Jambo hili ni lazima tulitambue katika kipindi ambacho umakini unaibiwa zaidi kuliko wakati wowote katika historia ya maisha ya mwanadamu. Tuzinduke kwamba umakini haupotei, huwa unaibiwa. Tulinde umakini wetu katika kufanya yaliyo mazuri anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Hata mara moja usiseme ngoja niangalie leo tu. Ndani ya simu zetu yako mambo mbalimbali ya kuiba umakini, mengine ni haramu kabisa. Usiseme ngoja niangalie leo tu, kwa sababu hujui kama kesho utakuwa nayo. Muhimu ni kulinda umakini wetu katika namna iliyo nzuri anayoipenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia. Zaidi kabisa ndani ya sala, tusiruhusu sheitani awe anaiba ule umakini na sisi tunaona tuko sawa sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك وعمي وسبطي ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.